Gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi pamoja na mke wake.
Okay.
Hapa naona leo wanakula ni mchicha, matembele haya, matembele na nyama.
Mtembele. Na ugali nini.
Naona pilipili, pilipili iko pale
Harmonize anafurahia sana. Harmonize ana enjoy. Naona sasa hivi anakuwa huyo kuna mdada mmoja, mdada wake wa kazi.
na maharage.
Anaitwa Zuena. Kwa hiyo siku hizi anakuwa Zuena. Anapiga kelele sana.
Naona bamia ziko hapa.
Harmonize siku hizi ameamua ila siku hizi inaitwa challenge accepted. Anakuwa anapiga kelele kwamba leo tunakula nini? Kwa hiyo mfanyakazi wake anakuwa anampigia yowe sana. Leo tunakula nini usiku?
Alafu mzuri.
Harmonize. Ya mrembo sana.
Asa my first house girl and last one been making happen for me almost 5 years now.
Kwa toka yuko Wasafi, huyo ndio mfanyakazi wake. Miaka 5 sasa, ndio hivyo? Kwa maana and last one.
My first house girl and the last one been making for me, kwamba being making happen for me for almost 5 years now.
Okay.
Toka manake yuko Wasafi of course.
Toka kwa Wasafi anapikiwa na huyo mfanyakazi. Ya ni vizuri sana kwa sababu unajua ukipata mtu ambaye ni mwaminifu jitahidi kumshika, kwa sababu hasa kwa swala la mtu kukupikia chakula. Mtu anayekupikia chakula ni same sensitive sana. Kwa ukipata mtu ambaye anakupikia chakula una upati madhara ni nini, yani hajapata ushawishi wowote. Kwa sababu unajua unaweza kupata mwingine akasema kwamba hapa ameondoka, alafu ukapata mwingine akaja na tabia zake za ajabu ajabu. Kumbe ngoja kukupeleleza vitu kama vile. Kwa hiyo ukishapata wa hivi inabidi uishi naye.
Mimi vyote na vyote nimetokea sana kumkubali huyo binti.
Ni mzuri.
Anaonekana mkali sana, mzuri.
Ya yuko vizuri. Umeona hapo tena afadhali. Siku ile mbona ukumsifia kipindi anafundishwa Biliana kupika alivyokuwa wananili. Alivyokuwa kalikuja kanaelekeza elekeza kama amevaa vizuri nini kanaonekana nini kama dada fulani hivi kako fresh sana.
Sema Brianna na fujo.
Yes, kashapenda. Kashapenda kwa jeshi.
Bwana, kuna video hapa ambazo bwana Konde Boy kaweza kuziposti. Hebu tuziangalie hapo.
What is going on with you? Record my video. Okay, let's go.
Mzoee. Niache. Mambo tena chumbani kwangu. Sasa si ndio anayefua mume wangu? Leo anafulia boxer. Kesho
Chef Zuena! Zuena! What for lunch today? So Zuena, what we have for lunch today? What is that? Hiyo inaitwaje?
Matembele na maini,
Matembele na nini? Oh my God, incredible. And what?
maharage.
Oh my God. Oh my God. You got some more. Tell your nigga to come and eat. You got some more, you know? You got some more. Zuena made that shit turn. I can eat this every day, man. So pull up. Zuena! What for lunch? Oh my goodness, what a beautiful lunch. Oh my God. I like it. Everybody makes Chef Zuena. So, Zuena, how do you make maharage?
Maharage ndiye kitunguu, karoti na nazi.
Funua kwanza, funua maharage tuone.
Maharage hapa.
Oh my God.
Pambe.
Oh my God. Chef Zuena, so what for the dinner tonight? So the other day I told Chef Zuena to go and buy some things to the kitchen. So she came out with this. I was like, what the fuck is going on, Zo? And she was like, there's no biggest animal in the world more than an elephant, bitch. Okay. Don't know what for the lunch.
Bwana, kama ambavyo tumetoka kuangalia hizo video, unaona Brianna hapa anavyomdandia dandia mume wake, mpenzi wake mgongoni na nini.
Mume wake, mpenzi wake.
Naona bwana hapa kuna Ibra pia. Ibra yuko anaongea na mahera mengi kweli.
Elfu tano tano, sio mengi. Ni mengi ya. Ni mengi.
Anasema chinga the money talk.
Okay. Vijana wana hela, jeuri ya pesa sasa hivi. Vijana wa Konde Boy.
Hawa ampewa shikreti.
Bana, labda amepiga simu dogo jia pesa hapa. Kuna pesa imetoka hapa.
Kuna pesa kule kuna idai ya show ya kipindi kile njoo imeshaingia. Harmonize anang'aa tu licha kuwa watu wakaambia kwamba Harmonize wanamkataa watu kina hichi baba nini, lakini bado anang'aa tu, shikaji nao aliko fresh nini, na enjoy maisha, anakula fegi kama kawaida, moshi mwingi sana, yuko fresh yani, licha kuwa wanajitokeza kina kibaba wajikataa.
Kwamba sasa mimi nikuulize kitu. Sasa huyu mfanyakazi haolewi yet?
Huyu anakutana na mshikaji wake. Yaani anakutana na mshikaji wake na Harmonize anafahamu, anatoka anaenda nini, anarudi tena kufanya kazi, vitu kama vile. Ni kawaida tu hizo, unajua. Alikuwa ni dada gani sijui.
Sasa akitoka akaenda kwa mshikaji wake afu Harmonize ana njaa huko.
Maana yake inabidi uache umeclear kila kitu kiko sawa. Yaani unapokuja kuondoka unaenda kwa mshikaji wako, umeshampikia chakula kipo ndani, umeshatunza kwenye mapoti kwenye manini. Kwa hiyo yeye mshikaji akija ni kuchukua tu chakula na kula. Kwa hiyo hiyo sio shida, hiyo sio shida zetu, ni za shida za kina Harmonize. Kwa hiyo ana enjoy tu. Yaani ya ana deserve hata kuolewa.
Sasa naona ni binti mzuri.
Kwa hiyo Harmonize ataumia endapo huyu mdada akija akasema kwamba mimi brother naolewa, si unajua tena.
Ataumia sana.
Ya Zuena huyu, Zuena. Zuena! Anapiga kelele Harmonize, tunakula nini mchana?
Hiyo video iko wapi?
Ndio hizo video ambazo amevaa suti hizo, anakula fegi, anapiga kelele kwenye mangazi pale, anashuka kutoka juu.
Tutawekea hiyo. Kuna. Hatari sana.
Harmonize bwana ni hatari. Changamoto sana. Lakini ndo maisha yenyewe ya anaishi fresh.
Yeah.
Kwa hiyo Biliana hajui kupika mpaka saa hii, bado anapikiwa chakula na anapikiwa chakula na huyu na mfanyakazi. Kwa nini asisimame kama yeye?
Hamna, najifundisha mdogo mdogo.
Sasa nitakuwa apike yani.
Zuena! What for lunch today? So Zuena, what we have for lunch today? What is that?
Hiyo ni judge Zuena.
Konde boy. Hakuna nyingine ile ambayo amevua shati ile.
Kuna nyingine anauliza Zuena.
Anakula fegi.
Harmonize yuko vizuri sana. Zuena. Kwa kuna unaona si kuna shikaji tena kamposti hapo naye anamuita Zuena, anakuambia challenge accepted. Imekubalika. Kwamba watu sasa hivi ni mwendo wa kuuliza tu Zuena. Hapo ndika hey, nini leo tunapika? Na mimi nitakuwa leo nikapiga kelele. Mama! Unapika nini usiku?
Wewe unaingia kitofauti sasa.
Kama jirani.
Mama!
Mama! Nini wewe? Leo kelele kipumbavu. Tuna
Hii hapa hivi ile video ambayo nilikuwa nakuuliza. Kwanza ameanza kwa kukohoa kwanza.
Chef Zuena! Zuena! What for dinner tonight? Chef Zuena!
Ile jamaa hizi sigara zinaingia kabisa kooni eti.
Yaani hapa na alafu ndo anakuja anatoa kauli.
Unamwona anakohoa hadi anakunja sura.
Serious kabisa yani. Chef Zuena. Mpishi huyo chef. Haya bana, Zuena. Haya bana.
Zuena usinipe mateso ya moyo.
Maisha fulani hivi ya inaonekana Biliana leo hayupo eh? Maana anakula ugali pale, hata Biliana simuona, anamwambia kwamba naye nini Biliana muonyeshe onyeshe. Leo Zuena tunakula nini? Anamwambia anamwambia kwamba hiyo ni nani, ni nyama lakini maini. Alafu vile vile na hizo nini mboga za majani nini tumesema matembele, alafu na maharage, alafu na kaugali fulani hivi, alafu akasema Harmonize kwamba kitamu sana.
Tembele.
Zuena. Alafu akamwambia tunakula nini mchana tena? Sasa hapo nakula cha mchana, hapo anaanza tunakula nini cha mchana. Harmonize ana mambo. Zuena ana enjoy.
Sana.
Anajua siri nyingi za Harmonize.
Unajua kuishi vizuri na watu.
Yeah. Kwa hapo Harmonize, Zuena anajua mambo mengi sana ya Harmonize, mengi. Ukimwambia kwa Harmonize anajua mengi. Harmonize anapenda chakula gani? Yaani ndo anajua sasa yani. Yaani kama nikipata nafasi ya kupiga naye story, huyo ndo anapiga, anakuambia mengi ya Harmonize, mengi sana. Mengi mno.
Bwana, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.